Kama kawaida tunakumbushana tu, tuko na top 3 ya wasanii ambao walikuwa ni wasanii wa maigizo na maisha yao kiujumla, watu wengi walikuwa tayari wameweza kujispecify na kujicategorize kwamba wao ni wasanii, lakini cha ajabu kwamba maisha yanabadilika na siku zote hutaki kukalili. Kwa hiyo you never know, yani the day after tomorrow au the day after you said, kwamba pengine unaweza kama ulikuwa unatamani kuwa fulani ama siku ya jana ulitamani uwe fulani, lakini huwezi kuitabiri. Sasa tuko na wasanii ambao bila shaka yani leo hii wamekuwa ni wachungaji katika makanisa yao binafsi, tena makubwa kabisa, wakiwa na waumini wengi sana, na lile jopo la ushawishi limekuwa ni kubwa sana. Tukianza na Masanja Mkandamizaji, bila shaka tuliweza kumfahamu na kumjua katika The Comedy ambayo ilikuwa ikifanyika TBC, nikikumbuka ilikuwa ni majira ya saa 12:30, yani bila shaka hatakuja kusaulika. Lakini kwa this time pia tuko na bidada Irene Uwoya ambaye pia ni mwigizaji wa Bongo Movie na ameweza kufanya filamu nyingi sana kali kali, lakini kwa this time tena ni mama mchungaji na of course tayari amekuwa na kanisa lake ambalo ni kanisa binafsi na tayari anaongoza wale kondoo wake. Kwa hiyo kwa Masanja Mkandamizaji, lakini pia na bila shaka kwa huyu bidada Irene Uwoya ambaye pia ni miongoni mwa wanamama ambao sasa hivi ni wakina mama wachungaji. Lakini cha msingi kama kawaida, as always, tumekuwa tukikumbushana katika short story code kwa kupitia channel pendwa ya Hatuboi Media. Cha msingi ni kustay connected na sisi hapa, na unachotakiwa kufanya ni kuweza kushow love, kuzidi kusubscribe, kulike na kucomment, na cha msingi tukutane kwenye comment.